Qala wala tudrabu lahu al-amthal, wala sunna haipigiwi mifano. Wala tudrabu laha al-amthal, aqida hii haipigiwi mifano. Idha jaaka nassun sallim, ikikujia nasi we jisalimishe kwenye nasi, usipigie mifano. Idha jaaka nassun sallim, ikija nasi ya Qur'ani au hadithi jisalimishe kwenye nasi ukubali. Qala ta'ala fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Sheikh amerudia tena aya hii kwamba huu ndio Uislamu, kujisalimisha kwenye hukumu ya Allah na hukumu ya Mtume sallam. Huwezi ukatia lako tena na akili yako na maoni yako, kama alivyosema Alimamu Zuhri, min Allahi risala wa ala rasuli albalagh wa alaina at-taslim. Min Allahi risala, ujumbe unatoka kwa Allah, wa ala rasuli albalagh, na ni juu ya mtume kufikisha ujumbe wa Allah, wa alaina at-taslim, ni juu yetu kujisalimisha. Sawa, kujisalimisha kwenye hukumu hiyo anayohukumu mtume bila kutia letu. Ndio wala tudrabu lahu al-amthal idha jaaka nassun sallim. Qala idha saqa laka insanun, yaqulu Sheikh Rabi rahimahullah, idha saqa laka insanun nassa thabita sahiha au alhasan, mtu akikutajia nasi iliyothubutu iliyo sahihi au hasan, hadithi ya mtume iliyo sahihi au hasan, la taqul wallahi wallahi yani watadhribu al-amthal, usiseme hivyo, umeelewa? Usiseme wallahi wallahi lakini lakini yani yani, ukaipigia mifano nasi hiyo. Qala hadha qalahu Abu Huraira radhiyallahu anhu, ili amelisema Abu Huraira radhiyallahu anhu kama fi muqaddimati Ibn Majah, yani qala ala man akala ma massathu an-naru al-wudu, ala man akala ma massathu an-naru al-wudu, ni juu ya mtu aliyekula chakula kilichoguswa na moto kutawadha. Mtu akishakula chakula kilichopikwa na moto akatawadhe, kama alikuwa na udhu ende akatawadhe. Qala rawa hadha alhaditha fi al-amri bilwudhu'i mimma massathu an-nar, ameipokea hadithi hii ya kuamrisha kutawadha kwa chakula kilichoguswa na moto. Faqala lahu ahadu sahaba, mmoja katika masahaba akamwambia, araaita alhamim, yani almaa as-sakhin, unaonaje maji ya moto? Atawadhau minhu, je, naweza nikatawadha kwa maji ya moto? Umeelewa? Baada ya Abu Huraira kutoa hadithi hii, ala man akala ma massathu an-naru alwudu, ni juu ya kila aliyekula chakula kilichoguswa na moto, yani kilichopikwa kwa moto, ni juu yake ni lazima atawadhe. Mmoja katika masahaba akamwambia, araaita alhamima, yani almaa asakhin, atawadhau minhu, je, naweza nikatawadha kwa maji ya moto? Si umesema kwamba aliyekula chakula kilichoguswa na moto akatawadhe, udhu umetenguka, si ndio? Sasa je, naweza kutawadha kwa maji ya moto? Qala ya ibna akhi, idha balaghaka hadithu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fala tadrib lahu al-amthal, ikikufikia hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya mtume wa Allah, fala tadrib lahu al-amthal, usiipigie mifano, yani salim, jisalimishe. Hadhihi qaida, barakallahu fikum. Jambo hili lilikuwa ni mwanzo wa Uislamu. Jambo hili lilikuwa ni mwanzo wa Uislamu. Mtume alisema hivyo kwamba mtu akila chakula kilichopikwa na moto, kama alikuwa na udhu akatawadhe tena.
Lakini akhirul amraini min Rasul sallam tarkul wudhui mimma massatuhu an-nar, mwisho wa mambo yake mawili Mtume ilikuwa aliwacha kutawadha kwa chakula kilichopikwa na moto. Hii ni mwisho wa jambo lake. Umeelewa? Ina maana kwamba hii ilifuta hukumu hii ya kutawadha kwa chakula kilichopikwa na moto, ni mansukh. Hadithi hii ni mansukh kwa hadithi hii, kana akhirul amraini ala rasul sallam tarka alwudhui mimma massatuhu an-nar. Kwa hiyo hadithi hii ni nasikh, imeinasikhi hii iliyosema kwamba ala man akala ma massatuhu an-naru alwudhu. Umenielewa? Idhan hadithi hii ni mansukh, eh? Hii ni mansukh ya kutawadha kwa kila chakula kilichopikwa na moto, imenasihiwa na hii hadithi ya mwisho, kana akhirul amraini min rasul sallam tarka alwudhui mimma massatuhu an-nar. Mahallu shahid ni hii hapo, fala tadrib lahu al-amthal idha yabna akhi idha balaghaka hadithu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fala tadrib lahu al-amthal, yani sallim, jisalimishe. Hadhi qaida, barakallahu fikum. Qala wala tudraku biluquli wala alahwa, wala hadithi hazidiriki kwa akili wala ahwa, hawa za nafsi. Wala tudraku biluquli wala alahwa, wala hadithi hazidiriki kwa akili wala kwa hawa za nafsi. Yani la tudraku biluquli wala alahwa, tudraku binnaqli, hazidiriki kwa akili wala kwa hawa za nafsi, zinadirikiwa kwa nukuu, kumnukuu, kunukuu maneno ya Mtume sallam. Turidu sunna, turidu alhuda, taallam, udrus. Unataka sunna, unataka mwongozo wa haki, soma, jifundishe, usome. Wa idha jaat sunna tafaqah fiha, ikija hadithi ifahamu hadithi hiyo. Istakhdim aqlaka fi fiqhiha, tumia akili yako kuifahamu hadithi hiyo, sio utumie akili kuipinga hadithi, la, tumia akili yako kuifahamu hadithi hiyo kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Istakhdim aqlaka fi fiqhiha, tumia akili yako katika kuifahamu hadithi hiyo. Umenielewa? Kutumia akili ni kuifahamu hadithi kama inavyotakiwa, sio kutumia akili kuikataa akili, ukatia akili yako kwamba hii akili hai make sense. Akili yako ndio isiyo make sense. Umenielewa? Mtu akiona nafsi haifahamu aituhumu akili yake mwenyewe, asituhumu nafsi ya hadithi. Umeelewa? Wala aya, asituhumu aya wala hadithi, atuhumu akili yake kwamba yeye mwenyewe ndiyo akili yake iko punguani, hajaelewa. Umeelewa? Hadithu dhubab, mnaijua hadithu dhubab? Hadithu dhubab, wale aqlaniyin wasema hii hadithi hai make sense. Yani mzi akiingia kwenye maji au kwenye maziwa, Mtume anasema mzamishe, halafu mtoe umtupe, halafu kunywa. Kwa nini? Mtume akaelezea sababu, si ndio? Ubao mmoja wa nzi una maradhi, ubao mwingine una shifaa ya maradhi yale. Ndio hikma ya kumzamisha. Umeelewa? Wala Mtume hakulazimisha kwamba lazima unywe, hakusema hivyo. Umeelewa? Kasema lazima unywe, kama hutaki hii hadithi hii bana, hapa sio hadithi. Wewe mwenyewe ndio huna akili, majnun. Wewe mwenyewe ndio huna akili, lakini hadithi iko wazi kabisa. Tumeelewa eh? Kwa wale aklaniyin, wale wanaotia akili zao, wanaotanguliza akili kuliko nusus, hawa ndio waovu. Unaelewa? Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man yuridi llahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, mtu ambaye Allah anamtakia kheri humfahamisha katika dini, akampa elimu ya dini. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, mtu ambaye Allah anamtakia kheri humpa elimu ya dini.
Sema maulama, kinyume cha hadithi hii pia ni sahihi. Kama mtu Allah hamtakii kheri, hampi elimu ya dini, huo ni kwamba Allah hakumtakia kheri. Unaelewa? Kama kuna mtu ambaye Allah hakumtakia kheri, hampi elimu hii ya dini. Kwa ni jambo la kujivuna kwamba bado sisi ni wanafunzi, twatafuta elimu. Unaelewa? Allah ametupa japo kidogo katika dini, bado Allah anatutakia kheri. Qala amma biduni nususin wa biduni sunna wa turidu an taqula fi dini llah fahadha min alqawli ala Allahi bighairi ilmin. Ama bila ya nusus za Quran na sunna, wa biduni sunna, na bila ya aqida, wa turidu an taqula fi dini llah, na hali wewe unataka kusema katika dini ya Allah, fahadha min alqawli ala Allahi bighairi ilmi, hii ni katika kumsemea Allah bila ya ilmu, jambo ambalo limekatazwa. Kumsemea Allah bila ilmu limekatazwa. Amma biduni nususin wa biduni sunna wa turidu an taqula fi dini llah fahadha min alqawli ala Allahi bighairi ilmin. Qala ta'ala qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wama batan walithma walbaghya bighairi alhaq wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Waambie hakika hakuna vingine, Mola wangu ameharamisha mambo machafu yaliyodhihiri katika hayo na yaliyojificha, na madhambi na dhulma bila ya haki. Pia ameharamisha wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, kumshirikisha Allah na vitu vingine, mambo ambayo Allah hajayateremshia hoja yote. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, pia Allah ameharamisha kumsemea Allah jambo ambalo hamna ujuzi nalo. Fala budda lilmuslim min tawqifin fil aqaid, fil ibadat, fil halal, fil haram, fi umuri dunya. Lazima muislamu awe na tawqif, asangae, asimame katika masala ya aqida, katika masala ya ibadat, katika halal na haramu, katika mambo ya dunia. Ijitahidi katika mambo ya dunia, jitahidi. Unaelewa? Katika mambo ya dunia wewe tia akili yako, jitahidi uvumbue mambo mengine. Unaelewa? Jitahidi uvumbue magari ya vibao. Unaelewa? Watu watengeneza mbao ni magari yatembea barabara. Katika mambo ya dunia wewe jitahidi ufanye uvumbuzi huo, lakini sio utie akili yako katika mambo ya dini. Unaelewa? Fala budda lilmuslim min tawqifin fil aqaid, fil ibadat, fil halal, fil haram, fi umuri dunya ijtahid. Mambo ya kidunia jitahidi. Antum a'lamu bi umuri dunyakum, Mtume anasema nyinyi mnajua zaidi mambo ya dunia yenu. Naelewa? Nyinyi mnajua zaidi mambo ya dunia yenu, jitahidini mvumbue mambo ya dunia, lakini katika dini msitie akili zenu. Umeelewa eh? Qala al-aslu fi ad-din at-tahrim illa ma adhina fihi ash-shari', asli katika dini ni kuharamishwa isipokuwa jambo ambalo ashari ameliruhusu. Lakini asli katika dini at-tahrim ni kuharamishwa. Mtu anatakiwa asitie katika dini jambo lake. Dini imeshakamilika, wataka kuongeza nini? Idhan al-aslu fi ad-din at-tahrim illa ma adhina fihi ash-shari', isipokuwa jambo ambalo ashari ameliruhusu. Fa idha dakhalta bi'aqlika fi dini llah ittaba'ta hawaka, ukiingiza akili yako katika dini ya Allah utafuata hawa zako. Wa qulta ala Allahi bighairi ilm, na utamsemea Allah bila ya ilmu. Wa hadha min akbari dhunub, hii ni katika madhambi makubwa. Kusema juu ya Allah bila ya ilmu ni katika madhambi makubwa. Umeelewa? Fa idha dakhalta biaqlik fi dini llah Ittaba'ta hawaka, utafuata hawa zako. Wa qulta ala Allahi bighairi ilmin, na utamsemea Allah bila ilmu. Wa hadha min akbari dhunub, hii ni katika madhambi makubwa. Fi baadhi alahyan yasilu ila akbara min ashirki, katika baadhi ya nyakati hufikia zaidi ya ushirikina, kwamba ni dhambi kubwa kuliko hata ushirikina. Hii kumsemea Allah bila ya ilmu mara nyingine inazidi ushirikina, kama qala Ibn al-Qayyim, kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah, li'annahu sharaha hadhihi al-aya. Ibn al-Qayyim kwa sababu ameisherehesha aya hii akaiweka wazi, waqal inna an-nassa tadruju fiha min al-adna ila al-a'la, nasi hii inatoka katika chini kwenda juu. Fa'adhamuha al-qawlu ala Allahi bighairi ilmi, kubwa ya dhambi hizi zote zilizotajwa katika aya hii ni kumsemea Allah bila ilmu, a'dhamu min ashirki. Umeelewa? Ibn Qayyim amesema kutoka juu, kutoka chini kuja a'la, yani kutoka mwisho wa aya hii kuja huku mwanzo. Umeelewa? Kuonesha kwamba hii alqaulu ala Allah bila ilmin ndiyo kubwa zaidi kuliko hata ushirikina. Hadha huwa min al-adna ila al-a'la, fa'adhamuha alqawlu ala Allah bighairi ilm. Kubwa katika madhambi haya yaliyotajwa katika aya hii ni kumsemea Allah bila ilmu, a'dhamu min ashirki, ni kubwa zaidi kuliko ushirikina. Li'annahu yadkhulu fihi shirku wa ghayruhu, sababu huingia ndani yake ushirikina na isiyo kwa ushirikina. Wama shirku illa min aqwali ahli albatil wa ahli aldhalal, haukuwa ushirikina isipokuwa kutokana na maneno ya watu wa batil na watu wa upotevu. Falhadhara alhadhara min at-takallum fi dini llah bilhawa. Kwa hiyo tahadhari, tahadhari, tahadharini, tahadharini kusema katika dini ya Allah kwa hawa za nafsi. Unaelewa? Kwa hawa za nafsi, ightiraran bilaqli wadhakai walfahmi, kwa sababu ya kughurika na akili na dhakaa, werevu wa mtu na ufahamu wake. Kwa sababu ya werevu wake na ufahamu wake anataka kuongeza katika dini kwamba jambo hili pia lifenyeni hili kuwa ni ibada ya Allah. La, la, hakuna kutia akili yako na dhakaa yako hapa. Umeelewa? Dini imekamilika. Haitakii mtu kutia dhakaa katika dini yake kwamba yeye anauelewa sana, ana akili sana, kwa anaongeza jambo ili watu walifanye kwamba niyo ibada. Hapana. Umeelewa? Ightiraran bilaqli falhadhara alhadhara min at-takallumi fi dini llahi bilhawa ightiraran bilaqli wadhakai walfahmi, wa innama alfiqhu fi hadha an-nass kama huwa ash-sha'nu fi as-sahaba wat-tabi'in. Ilmu katika nasi hii kama ilivyo jambo katika masahaba na tabi'in. Wa kama qala huna innama huwa littiba'u wa tarku alhawa, dini hii ni kufuata na kuacha hawa za nafsi. Innama huwa littiba'u wa tarku alhawa, dini hii ni kufuata, kumfuata Mtume sallam na kuacha hawa za nafsi. Yani la taslita alaqli ala dini llah wala taslita alhawa, hakuna kusaliti akli juu ya dini ya Allah wala kusaliti hawa za nafsi katika dini hii. Wa innama huwa littiba'u wa tarku alhawa, isipokuwa dini hii ni kufuata na kuacha hawa za nafsi. Watajarrad lillahi rabbil alamin. Al-imanu bilqadari khairihi wa sharrihi. Qala al-Imamu Ahmad rahimahullah, wa min as-sunnati al-lazima allati man taraka minha khasla lam yaqbalha wa yu'min biha lam yakun min ahliha. Ni katika itikadi za lazima ambazo mwenye kuacha moja katika hizo akawacha jambo moja, lam yakbalha wa yu'min biha, hajalikubali na hajaliamini, lam yakun min ahliha, hawi ni katika watu wa akida hiyo, watu wa dini hii. Wa min sunnati lazima Allati man taraka minha khasla, ni katika aqida za lazima, aqida ya lazima ambapo mwenye kuacha moja katika jambo hilo, lam yakbalha, hajalikubali, wa yu'min biha, na hajaliamini, lam yakun min ahliha, hawi ni katika watu wa aqida hiyo. Al-imanu bil qadar khairihi wa sharrihi, ni katika sunna aqida ya lazima kuamini qadar, makadirio ya Allah ya kheri na ya shari. Jambo lile la kheri na la shari tayari lipo katika makadirio ya Allah. Al-imanu bil qadar khairihi wa sharrihi, watasdiqu bil ahadithi fihi, na kuzisaddiq hadithi katika sala hilo la qadar, wal imanu biha, na kuziamini. La yuqalu lima wala kaifa, haisemi kwa sababu gani wala vipi. Innama huwa tasdiq wal imanu biha, hakuna vingine, ni kusaddiq na kuziamini hadithi hizo. Wa min as-sunnati lazima allati man taraka minha khasla lam yaqbalha wa yu'min biha lam yakun min ahliha. Sheikh Rabi rahimahullah anasema intabihu lihadha, zindukeni kwa hili. Hadhihi alfaqra muhimmatun jidda, faqra hii ni muhimu sana. Alimamu Ahmad sayasifu lana usulan, Alimamu Ahmad rahimahullah atatutajia misingi. Man taraka minha shay'an au man taraka shay'an minha falaysa min ahli sunna, atakayewacha moja katika misingi hiyo si katika ahli sunna. Atatutajia misingi, man taraka shay'an minha falaysa min ahli sunna, atakayewacha msingi mmoja katika hiyo si katika watu wa sunna. Yani yakhruju an dairati sunna ila albid'a, anatoka kwenye duara la sunna anakwenda kwenye bid'a. Tanabbahu lihadha, zindukeni kwa hili. Qala wa min as-sunnati allazima allati man taraka minha khasla fa idha tarakaha kullaha au mu'dhamaha fahadha huwa albala. Ikiwa akiwacha moja tu si katika watu wa sunna, Fa idha tarakaha kullaha, akiwacha misingi yote au mu'dhamaha, au mingi katika hiyo, fahadha huwa albala, hilo ndio balaa kwa mtu huyo. Lam yakbalha, hajaikubali misingi hiyo, yani abaha, ameikataa, wa yu'min biha, hajaiamini, lam yakun min ahliha, huyo hawi ni katika watu wa sunna. Idha lam yakun min ahli sunna yakunu min ahli albid'i waldhalal waliyadhu billah. Ikiwa hayuko katika watu wa sunna, huyo anakuwa ni katika watu wa bid'a na watu wa upotevu, waliyadhu billah. Qala wa antum ta'rifun anna albid'ata tanqasimu ila kabaira wa saghaira, jueni na hali nyinyi mnajua kuwa bid'a inagawanyika kwenye madhambi makubwa na madogo. Wa ila shirkin, pia inagawanyika kwenye ushirikina, wa ila ilhad, na inakwenda kwenye upotovu, wa ila balaa, na kwenye balaa. Kama yakulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, albid'atu mushtaqatun min al-kufri wa ailatun ilayhi, bid'a imechukuliwa kutoka katika ukafiri na inaelekea kwenye ukafiri. Tumeelewa? Ibn Qayyim anasema albid'atu mushtaqatun min al-kufri wa ailatun ilayhi, bid'a imechukuliwa kutokana na ukafiri na inaelekea kwenye ukafiri. Sababu gani? Ni kufanya mambo ambayo hayamo katika dini, ndio ailatun ilayhi, ila al-kufr. Walbid'atu taqumu ala alhawa waldhalal, bid'a inasimama juu ya hawa za nafsi na upotevu. Qala ta'ala, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawah wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Hivi waonaje yule aliyefanya Mola wake kwamba ni hawa zake? Unamuonaje yule aliyefanya hawa zake kuwa ndiyo Mola wake?
Yani anafuata hawa zake vile inavyofanya, vile inavyotaka hawa yake ndio anavyofanya. Huyu ndio kafanya hawa za nafsi ni mola wake. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah amempoteza juu ya ilmu alionayo. Wa khatama ala sam'ihi, na akapiga muhuri juu ya masikio yake, wa qalbihi, na moyo wake, wajaala ala basarihi ghishawa, akaweka kifuniko juu ya macho yake. Faman yahdihi min ba'di llah, nani atakayemuongoza huyu baada ya Allah? Afala tadhakkarun, kwa nini hamkumbuki hilo? Qala Sheikh rahimahullah, fanaudhu billahi min ittibai lhawa, tunataka hifadha kwa Allah kufuata hawa za nafsi. Walihadha samma ahlu sunnati ahla albid'a bi ahli alahwa, kwa hili ahlu sunna wamewaita ahlu albid'a ni watu wa ahwa, liannahum khalafu dina Allah wattabau ahwaahu, sababu wamekhalifu dini ya Allah wakafuata hawa zao. Kwa hawa ni ahlul ahwa, mnaelewa? Wanafuata hawa za nafsi. Wa haulai mithlu alkhawarij, hawa ni kama makhawarij walrawafid walmu'tazila waljahmiya walmurji'a wasufiyati alhululiyya au ahli wihdati alwujud au ubadi alqubur au ma shakala dhalik. Sema hawa ni kama makhawarij, ni kama rawafid, ni kama mu'tazila, ni kama jahmiya, ni kama murji'a, ni kama sufia alhululiya, wanaoitakidi kwamba Allah yuko ndani ya kila kiumbe chake. Hululia ni moja katika itikadi za kikafiri za hawa ghulatu sufia, wasema Allah yuko ndani ya kila mmoja katika kiumbe chake, yuko ndani ya wanadamu, Allah yuko ndani ya miti, yuko ndani ya mawe. Yani Allah nazala fi kulli makhluqin, hululia. Au ahli wahdati alwujud, au watu wa wahdati alwujud, itikadi nyingine potofu hiyo ya wahdati alwujud, au ubadi alqubur, au ni kama wenye kuabudu makaburi, wa ma shakala dhalik, au ma shakala dhalik, au wanaofanana hao, wanaofuata hawa za nafsi wanafanana na vikundi hivi vilivyopotea. Kullu hadhihi bid'a wa dhalalat mukhalifatun linususi alkitabi wa sunna, zote hizi ni bid'a, ni uzushi na ni upotovu wenye kukhalif nasi za Quran na hadithi, wa mukhalifatun liusuli sunna wa qawaidiha. Na hizi zote hivi vikundi hivi ni vyenye kukhalif misingi ya sunna na kawaidi zake. Vikundi hivi vyote hivi vilivyotajwa ni katika firaq Allah almukhalifa liusuli sunna wa qawaidiha. Kwa hiyo hawa za nafsi, hawa za nafsi ndio watu wa bid'a wameitwa ahlul ahwai wal bid'a, kwa sababu ya kufuata hawa zao wakawacha misingi hii ya haki ya ahli sunna wal jamaa. Wamewacha misingi hii ya haki, wamefuata hawa zao, ndio maana wanaitwa ahlul ahwai wal bid'a. Tumeelewa? Thumma qala awwaluha, qala al-imanu bil qadar. Wa kwanza wa misingi hiyo al-imanu bil qadar. Anaanza Sheikh hapa kuelezea misingi hiyo aliyoeleza kwamba atakayewacha mmoja katika misingi hiyo si katika watu wa sunna. Akaanza awwaluha qal al-imanu bil qadar, ni kuamini qadar. Falladhi la yu'minu bil qadar laysa min ahli sunna, ambao hawaamini qadar si katika ahli sunna. Hadha taraka khislatan adhimatan wa aslan adhiman min usuli sunna, huyu amewacha jambo kubwa na msingi mkubwa katika misingi ya sunna. Al-imanu bil qadar ruknun min arkani al-iman, kuamini qadar ni moja katika nguzo za iman na ni msingi katika misingi ya aqida. Kwa anayewacha asiyeamini qadar si katika watu wa sunna. Lakini nani wasioamini qadar wanaitwaje? Alqadariya. Alqadariya au nufatul qadar, wanapinga qadar, na wakipinga qadar Wanapinga misingi minne iliyoko katika qadar. Nipi? Ha? Alilm, alkitaba, almashia, alkhalq. Wakipinga qadar wanapinga na haya mambo manne yote ambayo yamo katika qadar. Wanapinga ilmu Allah, wanapinga mashiatullah, wanapinga khalqullah, halafu wanapinga nini? Kitaba, maandishi ya Allah katika lauhil mahfudh. Na Allah anathibitisha katika aya nyingi katika Quran kwamba yeye kila kitu amekuumba kwa qadar, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Hawa nufatul qadar wanapinga qadar. Kwa anayepinga qadar si katika ahlus sunna, kwa sababu ni msingi katika misingi ya ahli sunna na ni moja katika nguzo sita za iman, al-imanu bil qadar. Tutakuja kuendelea hapa insha Allah. Awaluha qal al-imanu bil qadar. Endelee na msingi huu katika misingi ya ahli sunna. Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.